Kama unaona tuna wadhamini ambao wako nyuma na nitaka nisahau, Afya Water ni moja ya wadhamini ambao waliona umuhimu pia kusupport kwenye hili na wao ni partner na wanatoa mchango mkubwa sana katika kufanikisha hili jambo liweze kutokea. Kwa hiyo tutoe tu wito kwa wadhamini wengine, kuna nafasi bado ya kuweza kushirikiana na sisi. Lengo ni kufanya maendeleo ya football hapa nchini. Utaona watu ambao tumewataja walengwa ikiwemo vilabu viko pale, federation, government na watu wengine stakeholders mbalimbali. Utaona kuna fursa kwa mfano makampuni ya insurance kuweza kufanya kazi au partnership na sisi, kwa sababu vilabu tunaofanya navyo kazi, vilabu vinahitaji insurance. Wachezaji wanacheza mpira, wanaumia, wanaugua. Kwa hiyo ni fursa pia kwa insurance company kuweza kushiriki katika kongamano hili na kupata nafasi ya kuweza kuonana na vilabu na kuona namna gani wanaweza kufanya nao hata partnership kwenye masuala hayo ambayo. Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia ya kuanzisha biashara kati ya vilabu na hizo insurance company. Lakini ukiachana na insurance companies, kuna mabenki. Hizi timu zinalipa mishahara wachezaji, zinapata sponsorship fund, TV rights fund. Hizi pesa zinapitia benki. Kwa hiyo kuna fursa pia ya benki kuweza kuangalia opportunity ya kuweza kushirikiana na hivi vilabu. Lakini kuna masuala ya IT. Makampuni ya IT pia yana nafasi kubwa sana ya kuweza kushiriki na hivi vilabu, kwa sababu vilabu pia vinahitaji mifumo, vinahitaji vitu vingi. Hata website unakuta klabu labda haijakaa vizuri. Kwa hiyo ni nafasi nzuri pia ya insurance company kuweza kuona opportunity ambazo. Sasa kuna matukio wakala wa wachezaji. Kwa hiyo tunategemea baada ya mkutano huo utakaomalizika tarehe 18, I mean tarehe 19, tarehe 20 tutafanya scouting tournament ambayo tunaalika vilabu mbalimbali zilete timu zao za under 20 waweze kufika hiyo tarehe 20 asubuhi. Tutafanyia uwanja wa Uhuru pale kuanzia asubuhi. Tunao watu ambao tumewalika kutoka nchi mbalimbali, ma scout coaches watakuwepo. Tutaweza ku scout, kuangalia vipaji vya wachezaji ambao tutaweza kutoa support kwa wachezaji wasiopungua watano kwenda kucheza soka la kulipwa nchi za nje. Ukiangalia nimetaja watu wa South Africa pia wako tayari kusupport wachezaji kwenda kucheza ligi ya South Africa. Kwa hiyo tunatoa hamasa sana kwa zile academies zinaonyesha mpira wa miguu, shule, vilabu hivi vya ligi kuu ambavyo vina vilabu vya under 20, vilabu vya daraja ya kwanza ambavyo vina wachezaji wa under 20 na timu mbalimbali ambazo zinaweza kujisajili, ziweze kujisajili mapema ili na usajili pia unafanyika kwenye website hiyo hiyo ya AfriSoccer kuhusiana na hizo scouting tournament. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waweze kujisajili. Ni fursa nzuri ambayo sisi AfriSoccer tumeiona, tunaweza tukasaidia mpira wetu kwa kusaidia vijana wetu. Tukiona vijana watano leo wanacheza nchi za nje, hata wakija kwenye timu yetu ya taifa wataweza kuijenga, itakuwa strong na tutakuwa tunazidi kunyanyua mpira wetu wa miguu hapa nchini. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza na
TFF tunachukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru AfriSoccer kwa idea yao hii ya summit ambayo sisi tunaahidi tutakwenda nao mpaka mwisho, kwa sababu ndicho chombo ambacho kina regulate mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo ni summit ambayo sisi tumeibariki na tutakuwepo. Lakini kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba klabu zetu na wadau wetu wote ambao watashiriki kwenye hii summit. Hii summit ni muhimu, ni muhimu kwa sababu watu watapata fursa ya ku share experience. Tumesikia hao panelisti ambao watakuwepo au speakers watakuwepo. Na hii ni muhimu kwa sababu uendeshaji wa mpira wa miguu umebadilika sana. Ule uendeshaji wa mpira wa miguu wa mazoea kusema kweli tukiendelea nao watu watabaki nyuma. Kwa hiyo tunatarajia na tunasisitiza watu wajitokeze kwenye summit, watapata ideas mpya, watashare experience, watatengeneza networking ambayo itawasaidia katika kuendesha iwe clubs au ni administrators kwenye regional association au district association na stakeholders wengine wote. Hizi siku mbili za summit tunatarajia zitakuwa na matunda kwamba watu wakishatoka hapo watakwenda kuendesha mpira kisasa. Changamoto kubwa ya mpira ambayo tunayo ni ukweli kwamba kwenye management kuna changamoto, lakini changamoto hizo maana yake kuondoka kwake ni kwa watu kujifunza, take initiative ya kwenda kwenye vitu vya namna hiyo ili tuyaone hayo mabadiliko.
In Africa, and we will do our best to bring value to the attendance.
Same as I think it's also important to mention this. We'll try to do our best also to engage with fans. We'll try to get closer to them through some activations, outdoors and indoors. I think it's also great for attendants to get them the chance to be involved in this kind of summits, not only listening to it, but also having the chance to participate and make them to be involved on this. So